أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Imamu, kwa faida ya mtazamaji, umepita sauti ngapi hapo?
Tatu.
Tatu.
Bayati, Rasti na Nahawandi.
Ehe. Ehe. Okay. Kama kuzijua hizi zinatakiwa uende darasani kidogo. Sasa Imamu, mimi katika kukufuatilia kwangu na usomaji wako huo naona ni mzuri, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupe kheri, lakini sijawahi wala kusikia kwamba umeshiriki katika mashindano yoyote, labda sijasikia tu, labda ulishiriki.
Naam. Amin, amin. Sijawahi kushiriki.
Eh?
Sijawahi kushiriki.
Kwa nini? Na sauti nzuri unayo, vigezo unavyo, ilikuwa nini? Au kuja kule hakuja kuhamasisha sana kwenda kushiriki?
Labda si tu kushiriki, mimi nafikiri hata Watu wengi haswa kizazi kipya sasa hivi, wasomaji wengi wa sasa hivi hawajui kama mimi najua kusoma tajwidi.
Ehe. Ndio maana nasema
Na hii ni kwamba nilitokea kutopenda kuwa mbele mbele kwenye mambo ya sauti.
Labda walimu walikukataza au nafsi yako tu,
Hata nafsi yangu tu ilikuwa nikiambiwa soma tajwidi ghani, basi nakuwa najisikia vibaya.
Lakini lile jambo unalipenda.
Na nalipenda na naliweza.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, kwa sababu wanaoweza alafu wakakaa nyuma ni wachache, kwa sababu wapo ambao hawawezi na wanataka kwenda mbele.
Amin. Ala.
Kweli ni kweli
Kweli, kweli.
Kwa sababu tunaona tunapita mwingi, unanielewa, katika harakati zetu hizi kwamba unaona huyu mbona hajui na kaingia pale, lakini wanaojua wengine kumbe wamekaa nyuma kama akina nyie.
Ndio.
Sasa labda utuambie hiki ambacho mashehe zako wamekurithisha na wengine wametangulia mbele ya haki, na wewe unatembea maeneo mbalimbali, na leo tumekukuta hapa upo Kinondoni Masjidi Hadha, sawa sawa, na wewe ndio imamu mkuu hapa.
Tayeb. Sawa. Naam.
Kuna lolote lile unalolitengeneza kuwarithisha na wengine?
Naam. Nashukuru kwa swali zuri. Mimi nipo hapa na alhamdulillah, nilipofika hapa nikaliweka wazo kwa ndugu zangu walionipokea, lakini kwa waumini la kulifanya hilo. Na hapo napoona huko nyuma tumeshaanza kujenga
Sawa
bweni ambalo tunategemea tupokee vijana, na zoezi hili litakiwa likamilike kabla ya Ramadhani, lakini wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin.
sawa.
Kwa hivyo ina maana sasa hivi jengo letu limekwama kwenye madirisha na milango tu. Na maana tukikamilisha madirisha na milango tunapokea vijana ili kuliendeleza hili jambo.
Na kwa hiyo unataka na wewe kushirikiana na uongozi wa Masjidi Hadha muweze kuandaa vijana, kwa sababu tunaamini kwa umri ulionao uliotaja hapa hivi sasa, maana yake ndio unakwenda, yawezekana baadaye utashindwa kupanda katika usomaji wako.
Naam. Naam. Aha.
Utasema natakiwa kupanda, wewe mwenyewe upande peleka sauti ya juu, shekhe upeleki. Sasa hizo harakati nzuri, tunashukuru wewe kwa kupeleka wazo kwa uongozi wa Masjidi Hadha, na wao wakalipokea na mkaanza harakati za kujenga bweni kwa ajili ya kutengeneza vijana wajue usomaji wa Qur'ani ulio wa fasaha ni huu. Unawaambiaje sasa wale ambao yawezekana kwa namna moja ama nyingine wangependa na wao kulitia nguvu hili jambo kupitia Masjidi Hadha?
Usemi wangu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshatuambia kwamba kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili, kwa mali zetu na nafsi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo wale wenye mawazo mapana zaidi, wenye fikira nzuri zaidi, tunawakaribisha waje hapa Masjidi Hadha watupe fikra. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo wa kiuchumi, waje eneo tunalo kubwa sana la kujenga hilo bweni, lakini pia tuna mpango wa kujenga vyumba vya madrasa. Kwa hiyo kila mwenye moyo na anacho, basi kama imamu tunawakaribisha katika kheri.
Unawaambia nini? Unawaambia nini wapenda kheri ambao wameona sasa kwamba kumbe Masjidi Hadha wanao mpango wa kujenga bweni kwa ajili ya kuwaandaa vijana waweze kuisoma Qur'ani vizuri, ili na wao waje kutengeneza mustakbali uliokuwa mwema hapo baadaye.
Tunachowaambia ni kwamba ilivyokuja ndani ya Qur'ani, kwanza wa'tasimu bihablillahi jamia, tunatakiwa tushikamane katika kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili, kwa nafsi zetu na kwa mali zetu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tukianza kwa upande wa nafsi, na maana kuna watu wanakuwa na fikira pana kuliko sisi.
Naam.
Kwa hiyo waje watuongoze, bana, ili jambo mkitaka kufanya fanyeni moja mbili tatu, acheni moja mbili tatu. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipato, basi tunawakaribisha, kwa sababu tumeanza na bweni. Kwa michango ya waumini shilingi 200 200 tumepata jengo ambalo lina gharama karibuni milioni 4. Hizi shilingi 200 200.
Mashaallah.
Lakini sasa tuna mpango wa kujenga madarasa ya kusomea. Kwa hiyo tunatoa wito Kwa ndugu zetu popote pale walipo wanatusikiliza na kutazama, kwamba waje Masjidi Hadha watuone, tushirikiane nao ili tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu na kuweza kupata radhi zake.
Wewe ni msomaji bingwa wa zamani na wa leo, tunaweza tukasema yawezekana mtu pia anaweza kutaka kupata ushauri kutoka kwako juu ya usomaji wa Qur'ani na mwongozo, kwa sababu na wewe ni shekhe wa kidini. Namba yako mtajie ili aweze kupata ule mawasiliano yako.
Namba zangu za simu ni 0713 187 807, 0713 187 807.
Naam, leo katika The History tulikuwa naye Shekhe Haidar Abdallah Ngalunda hapa Masjid Hadha, na ameweza kuzungumza vizuri zaidi na harakati zake na pamoja na waumini na viongozi wa Masjid Hadha, na moja ya mpango mzuri walionao ndani ya msikiti huu ama eneo hili la Masjid Hadha Kinondoni, wanataka kujenga bweni ambalo wamefikia hatua nzuri sana, lakini wanayo madarasa wanataka kujenga. Kama wewe umeguswa na hili, basi fika Kinondoni, uliza Masjid Hadha, na tunaamini utakuwa umeungana nao. Mimi naitwa Ustadhi Said Mpeta, wakati mwingine tutaonana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.